Mina tafuta leo tusungumuzie pa banasema passons à l'autre bord, tutambuke ngambo ya pili. Huyu ni Yesu ndio alisema ile msemo. Mu Marc chapitre 4 verset 35. Tashuka kuna na pale chini kaloko.
Marko.
Marc chapitre 4 verset 35.
Marko chapitre 4 verset 35.
35.
35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ngambo.
Amen. Ndio mambo yako.
Nishuke.
Passons à l'autre bord. Endelesha kaloko.
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea zoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamuka akaukemea upepo, akaiambia bahari.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Asema passons à l'autre bord. Tutambuke ngambo ya pili. Tuko mu 2023. Tuko nafia kutambuka, maina bote banatambukaka.
Amen, na ni kweli.
Unaweza kufa leo bushiku unashindwa kutambuka. Kutambuka njo kuko mama. Unaweza kuwa na makuta mingi sana. Unauza maspageti mifuko na ingine wanakubebea kwa papa Jimmy mumotoka na yulu ya motoka. Hapa kwa problem. Mambo ni eske utatambuka ngambo ya pili? Na kama unatambuka utaitambuka je? Kuko mtu mwingine anaweza kutambuka ngambo, memule ngambo pa kuweza munakuwa problem. Yesu pale anasema passons à l'autre bord. Juu ya nini? Ngambo ya pili. Umu tunasoma ni chapitre 4. Ngambo ya pili mu chapitre 5 kulikuwa ni mtu mmoja alikuwa na mademo. Alikuwa mu makaburi, mademo isha mubamba, inamtosha kwabo, kula anaanza kulala pamusi, inamtosha kwabo, kula anaanza kula vyungu vya vizuri, inampeleka ngambo ya makaburi, kula anze kulia vitu vya ovyo.
Sema papa mwambie.
Ile mampepo na yo ilimtambusha.
Amena.
Yesu anasema tutambuke ngambo. Me alikuta mtu mwa kule ngambo, yeye alitambukaka depuis zamani, mimi ni mampepo ilimtambushaka.
Amina.
Kule ngambo wanasema mtambusha. Ilipendeza kukuwa mtu mwingine anatatambuka, njoo amutoshe kula amrudishe ngambo ya pili. Pakurudia ngambo ya pili ilipasha mademo imutoke, mademo imwachirie. Biblia inasema Yesu ile sana tambuka ngambo mu chapitre 5 asema kuona lwambari anaona mtu mmoja wa bazimu, mango yenye kupasuka pasuka. Mena yeye alikuwa ngambo, mango yenye kupasuka pasuka. Unaweza kutambuka mu 2024 me mango ya kupasuka pasuka. Unaweza kutambuka mu 2024 maisha yako iko na bilaka.
Ya kutoboka toboka. Il faut kuyua sema leo mtu kama anafia kutambuka terrassier. Ha, mkubwa wangu. Terrassier iko sasa kutoka hapa na hapa peko huyu kiana. Mimi nafia kutambuka nisha kushimama hapa. Tatambuka je? Hapa niko mimi naweza kuruka. Kuko kintu kile mimi napasha kufanya peko palefu. Aha. Amen. Hapa niko kama nafia nitambuka pale sitaweza tangukia hapo. Il faut nipike pamo ya kumukongo. Ni raisonner. Mimi naweza kufanya je njoo niluke hapa. Pale nitarudia kumkongo nikuwe sasa mbio. Pale nitakuwa mbio njoo niritupe ngambo. Amen. Pakutambuka kwenda mu 2024 kila mtu leo araisonner. Tafanya je njoo nitambuke? Eske nitatambuka paka na hii maisha mimi nikalaka nayo? Nombre. Nombre chapitre 20, verset 14 jusqu'à 20. Ah, une fois, si je passe une fois bien ça. Chapitre 20, verset 14 jusqu'à 20. Il faut que je fasse une fois
Chapitre 20 verset.
14 jusqu'à 20.
Kisha Musa akatuma wajumbe kutoka Kadeshi wamwendee mfalme wa Edomu na kusema, ndugu yako Israeli asema, wewe wazijua taabu zote zilizotupata, jinsi baba zetu walivyotetemkia Misri, nasi tulikaa Misri muda mwingi, nao Wamisri walitutenda vibaya sana, na baba zetu pia.
Ah.
Tena tulipomlilia Bwana akatusikiliza sauti yetu, akamtuma malaika na kututoa tutoke Misri. Nasi tupo hapa Kadeshi, mji wa mpakani mwako mwa mwisho. Tafadhali utupe ruhusa tupite katika nchi yako. Hatutapita katika mashamba wala katika mashamba ya mizabibu, wala hatutakunywa maji ya visimani. Tutaifuata njia kuu ya ufalme.
Tabuka mara mosome mbele 20 mara moja, ndizo nikueshi.
20. Akamwambia, hutapita katika nchi yangu. Kisha Edomu akamtokea ili kupigana naye na watu wengi na kwa mkono wa nguvu. Amen.
Amen. Amen. Israel alisha kutoka mu Misri. Sasa iko naenda. Ende wapi? Ende kule balimulaka. Mungu alimwambia sema, utatoka mu Misri utaenda wapi? Utaenda kukana kule kuko maziwa na asali. Eske we 2024 iko na maziwa na asali kwa maisha yako? Amen. Anatoka, anaanza kwenda, anaisha kutambuka na Mer Rouge. Anafika pa Kadesh, anaenda kukutana na Edom. Edom ni nani? Tuyuirie Edom ni nani? Kama unasoma Genèse chapitre 36 verset 1, verset 8 na verset 9, utashikia batakuonyesha Edom ni nani. Edom, Jacob balizalikuwa bangapi? Jacob alizalikuwa bangapi? Ha? Jacob balizalikuwa badudu. Jacob alizalikuwa bawili bampundu. Mmoja alikuwa Esau, mmoja alikuwa Jacob. Jacob alikuwa mtoto. Esau alikuwa mkubwa. Ule mkubwa alizalikuwa na rangi ile mfrançais banaleta ya roux. Roux.
Hapana rouge. Roux. C'est pourquoi unasikia Biblia inasema pale Yesu Kristo atakuya, kutaonekana na ule mpunda wa roux. Ule roux anakalaka sana fanana ko na rouge, mais haina rouge. Hapana meruni. Amen.
Amen.
Asema ule mkubwa alizalikwa na ile rangi. Kufika mu Genèse 36 verset 1 na verset 8 na verset 9, Biblia inasema ile roux, ile rangi roux njo Edom. Manake Esau alijigeuza jina, sasa anakuwa kusema depuis leo shina tena mushinite Esau, munite Edomu. Sasa ule Edom, ile saa Jacob alikimbia, Esau shaanza kumfuata mbio na mupanga njo akamuue. Njia ni njo alibeba baraka yake. Banaanza kumfuata mbio na mupanga bakamuue. Mule Jacob alikimbiaka. Amen.
Amen.
Alienda kuikala kwa muyomba yake nani? Labani. Kule kwenye alienda kwa Rachel na Lea. Amen.
Amen.
Me huku Esau pale alianza kukimbia, alienda kuikalia mubalabala mule mwa kupitia kwenda ku Misri na kunini na Kukana. Njo mule anaenda kuiengea makao yake. Ni ndugu yake, ni mpundu wake. Ile saa Jacob yesha kwendaka ku Misri, paye kurudia, anakuwa kukuta sasa ndugu yake aisha kuikalaka mubalabala mwa kupitia na vitu vyote anaisha kuikala. Njina yake ni nani? Edom. Sasa ile saa Moïse banafika ile fashi palikuwa pa Kadesh, anamwambia sema tunatafuta kupita sasa, we Edom uturuhusu tupite. Edom asema hamutapita. Ni ndugu wake propre leo amwonyesha sasa utapita. Pundu wake hautapita leo pamkini yangu. Ndugu yake pundu wake anamkatara kupita akaone bonheur wapi ukana. Eko ni mujangwa, eko nenda kule balimulaka maziwa na asali. Me anafika anakuta mpundu wake anamstope, hautapita, maziwa na asali hautaikula. Njo sasa Moïse anaanza kumwexpliquer Esau, manake Edom. Anaanza kumwexpliquer sema, wewe uyue mambo alitupitia, tulilikutaka tuliendaka mu Misri. Shikia mambo litupata, shikia mambo litupata, shikia mambo litupata, shikia. Sasa hapa njo Mungu atuokoa wako, njo tunaanza kurudia. Asema malgré vile vyote unaniexplique, shina taku, hautapita. Mtu ule unaexplikaka mambo yako, unaexplikaka ni mtu kanisha kwa ndugu yako mimi ni mloji wa maisha yako. Amen.
Amen.
Mukazi ya buloji unaweza kuona mama analoka mtoto yake propre ule alimtesekea miezi 6, miezi 9. Unaona katoto kangali na mwaka moya kubuloji ni ka general. Munapata kama katoto ni kaloko sana, me kama kanafia kukujibu misemo unaweza kushangaa. Kama na mwaka moya kama kanasema unasikia saa mtu mkubwa, sasa unajiuliza sasa, na mtoto mwenyewe hii misemo anasema saa mtu mkubwa anaitosha wapi? Mwanzo mbona mwana mtoto ile ngambo ni general. Misemo ya bakubwa yote yuko nayo, ile ngambo anaongoza nako. Yuko na bala anatumaka na bala anafoke yako. Mpaka muile mwaka moya. Sasa moyo kumnazo jiuliza, pourquoi mtoto anakuwa kiburi hivi? Hapana, huyu mtoto kiburi kinapita. Huyu mtoto angali ifo anapasha kuwa na mapepa, yeye nayo ilimwingia zamani. Ndugu yake propre, mbundu wake. Unaweza kuya leo hii usha kukanyanga mumaeba mepawe kutambuka kubulaya familia yenu ishokatalaka utenda. Wewe mnyasima hapa niko familia yetu iko mbali sana. Beko na kuona murada.
Nafasi yote kuna pita beko pa television tu. Wase upitie, wase ujishe vya biendeke. Wase ufanye kioske siku tatu kinaisha. Wase ufanye hivi vyote, ndio na kuonea pale. Wasema hapa niko papa, shibapika kata foni, wanafio ncheza. Beko kuona. Bana kuona vyote unapita. Yo pime hivi bunga bunaisha. Akili inaisha, unaanza kuwaza nitafanya je? Niingie mbuyoka? Ah, niingie mbisongole? Ah, nifweje? Akili inaisha. Ndugu yako propre. Ule ulizalikwa naye kitofu kimoya. Ule anajua damu yako bien. Njoo shekala pa mambo yako. Anafika mu verset 19. Anasema nini? Moïse ndio anamwambia ndugu yao, anamwambia sema, kama tunapita mwako tu mumkini yako, tukikunwa hata mai, mintaripa. Mintaripa. Shikia nimeonesha. Kuko bantu bale mui 2023 baliingia mome na mandeni ya shetani. Me inafai beripe. Njo maana banapita mwa magumu ya nguvu. Na hapa kuko bila sababu ya shetani mu 2023. Utaingia nabyo mu 2024 utaanza kubiripa. Kulipa ni utano stuka, unapima hapa maisha yanashindikana. Unapima hapa shetani yuko pale na wewe kumpembeni. Upima hapa vitu vyote haviendeke. Shetani anasema vyangu bila ulibeba hautabibeba bure.
Kweli kabisa.
Utabiripa. Pale ulienda kwa mfumo, ulienda na Mungu pamoja. Ulijenda we moya. Njo Mungu ashakuachana na shetani wako kuna kukalakaja. Mungu mwenye kulikaria mtroni kimya. Pale ulienda kupunkana punkana vya kupunkana we moya. Sote papa mu 2024. Utaripa. Ile bama tuteripa. Muteripa. Unalikuta wewe jina yako unatafuta kutoka kwa UN. Bakikale kama anazungumza juu ya jina yako saa ni ule bwana. Mumtupe mbele pembeni muendeshe kwa Zambia moja. Zambia nenda kwa place yako. Wewe unakala depuri anza kufanya. Unageuza mingi sasa nigeuza mbele kwa mpengele sasa zingine ndio watoto watanenepa wapi. Unageuza mioko, unatokotesha mbele, unaweka mai siku ine, unatwanga twanga kwa mbele sasa peut-être watoto ndio watanenepa kwa wapi? Kaloshi na kukenya kuikala tu kama unacheka na kucheka na furahikia vyote vile unafanya. Furaha ya mateso yako ni furaha yake yeye. Mpundu wake propre paka vile tuko na Aminata na Amina. Moya anakataria mwenzake hawezi. Bampundu. Moya anakatala. Hautapita, baraka yako hautapata. Wewe hapo tajama kama unapima kupita, niko nakutokea na LP. Takukata kichwa. Kuko bintu shaka kubeba vya wenyewe. Eske utatambuka navyo? Njoo kama unatambuka navyo, utakukuya bushito utaanza ubiripa. Ni ndani ya wenyewe. Sasa pa angalia, kile vile shakupapa kia benye nifanye je? Ben, nifanye je kia benye kile milipapa? Nikitule pame kutambuka. Kama mishie kitula kitababu jito. Miliona journaliste mwa wa Mwangaza pa Lubumbashi. Yalikufa le premier 14 heures. Siku ya bonne année. 14 heures anakata moto.
We, we.
Kuko moya anakataka moto mzuri sana ni Mungu. Kama anapima tu akate ko moto kupepeti tu ya mpepo anakata ko pa. Pepo inakwenda, unaipika chini. Amen. Moise tu huyu Katumbi Chapwe alikuwa gouverneur wa Katanga. Alipima tu saa mwana kata moto.
Ti Israel, ti pakala ku Israel, moto ya Kongo shafika tina ku Israel. Israel, president wa Israel atwanga magoti kulomba Kongo, muturumieko batoto banakufa mu makuvezi. Bakabishi banakufa mu makuvezi. Njo mtu mbele alifanya vile, afu Mungu kama anafia kata moto pa maisha ya Mungu. Utaingia moje, njo misemo iko hapo. Ile baba yako alikufingaka, kambo yako alishaka kuisema ke hautaweza na vya kweli ushakuwezaka nini hapa wiko? Avant ya kuolewa si unaanza kutangaziaka wenzako sana. Mimi mbele nikiingia kwa kweli mimi nitakuwa na matelevision 7 na macongélateur 8, ingine iko kukichwa kitanda, uko navyo. Vile vyote tunazotangaza uko navyo. Tunakufana pana manjembe. Inatua paka mikongo hakuna namuna. Amen. Wonionyeshe Moïse, si Mungu alimchakula. Mungu anamuonesha Moïse sasa, je te fais Dieu. Mimi nakufanya kwa Mungu. Mais pa kutambuka pa Edom na bumungu bwake bulishindwa na yeye kutambuka. Bule Mungu ashomfua kwa Mungu, mais anashinda kutambuka. Biko mwikala paka hautatambuka. Unaweza kuwa na malako ndani yako, mais hautatambuka hayo. Hautaenda nayo ku 2024. Nani anaweza kuikala pa maisha yako? Njoo utambuke. Jacob alifanya kitu kimoja kilinipendeza sana mu Genèse. Ile siku nakimbia wanamfuata na mpanga. Biblia inasema akafika mpori. Fazi moya akalala. Pala akalala, akaweka kichwa kuribwe. Ile siku akaweka kichwa kuribwe, akaona ba malaika bako napanda na kushuka. Sasa kila alifanya pala na namuka ni nini? Mafuta ya bei ile alikuwa nayo anapakala kuribwe, njoo Mungu akamkumbuka. Mungu akalake na ndeni na mtu. Shetani kama uko naye ndeni atakufuatafuata hayo. Me Mungu alimwanga damu kumsalaba njuu ya usamehe na ondoleo wa dhambi. Anapakala mafuta kuribwe. Lila aliyekapo kichwa. Orke Biblia inasema pierre angulaire ni Jésus-Christ de Nazareth. Yeye ndio ribwe. Kisha yeye ndio ribwe ya miaka. Yeye ndio mwamba. Jacob ana comprendre que mimi sasa ribwe pa Yesu. Huyu Yesu ni mpakale mafuta. Kama mimi nampakala Yesu mafuta, maisha yangu yanabadilika.
Amen.
Malgré mpanga iko nanifuata, me mafuta nitapakala hapa, maisha yangu itabadilika.
Amen. Amen.
Ah, Yesu. Jacob analikuta sasa kuna renda bako yake. Mateso ya miaka iko namfuata. Anatumikia seta ya Rachel. Mais abakumupe Rachel, banamupa kitu kingine. Juu kuko mtu mmoja anamfuata kumukongo. Esau mpundu wake. Kuko kitu kile unaweza kutumikia sana, mais banakupa kitu kingine ya kifurahishe roho yako. Njuu ya nini? Njuu kazi ya shetani iko hapo. Anakuya sema ina hiki. Mais pourquoi mnanipa hiki? Angalie. Alishakulala naye pakitanda sasa vile alimpa kwa kusaka bushiku. Anaamka asubuhi hivi, angarishishe. Anaona sasa richo limoya liko naangalia huku, ili lingine linaangalia sasa, bibi milio wa mia shikuwa na macho ya 4. Ashikukuwa na macho ya 4, rafu ya anatokea wapi? Richo limoya liko naangalia kuyua, ili lingine linaangalia huku chini. Anafuata mko yake. Mko. Hiki ulinipa. Haina hiki. Asema hapana problem, ongeza tena seta. Unioneshe? Kuikala mu maeba depuri anzaka paka baya kuita.
Miaka iko pano ongezeka. Enda enda we moya. Enda hakuna avyo yako tenda lwa mikulu. Ndio depura uzokombana. Wende kubafumu habiwezekani. Wende kanisa habiwezekani. Mwenye mkanisa unakuya musaa kesho saa kesho kutu. Ole ukuwe mkanisa utengeneze pamoja na Mungu, mimi uko musaa hauna. Hapo sio kuikala mkanisa, akili yako ni vile bampanya banaweza kulia mchele ule uliacha. Akili uko hapa na mwili yote, mero iko kunyumba. Sasa ile roho iko kunyumba haina na mikono, haina na mikulu, itafukuza mpanya je? Amen. Njoko na mtu anaekala miaka na miaka anazo kondane mpaka batumishi. Pastor Pius yeye kwa maombi yake anakuwa ndogo. Nigeuze mbele ningie tu kukatoliki njoo pera atanipakala komonyo. Akinipa komonyo nimeweza maisha. Unaenda Katoliki unakuya komonyo unaichokea kisha unakimbia. Unashangaa sasa hapana, depuis leo mimi naanza kuvala mankanjo sasa kwa musulman. Vala mankanjo ti. Iko paka na kupasukia. Hakuna kile unaweza. Bangapi wako nangaisha akili mtu iko. Kusha bakia wenda kuchikundu soka kutana na mifumo. Depuri anza unafanya nini? Amen. Sikia lile ribwe aliyekaka hapo kichwa lilipakalaka mafuta liliotaka mikulu wakati moja. Acha nikuexplique. Liliotaka mikulu. Ushafuataka ribwe linaota mikulu wewe. Kisha ribwe linatembea. Mafuta ile lipakalaka lina provoke ribwe litoke mikulu. Biblia inasema ile saa anafanya 20 ans kunyumba kwa Labani, anatumikia babibi wawili 14 ans, kisha banamwongezea po 6 ans ya yeye kuchunga bale banyama balikuwa kule, inakuwa 20 ans. Mungu anakuya, anasikia tu mwenye kulala, anasikia sauti inaanza kusema, Jacob, ile ribo lipakalaka mafuta kule, njoo mimi Mungu mimi nakukumbuka leo. Amen. Ribo ile lipakalaka mikulu, mafuta linavola mikulu, lenda mfuata mule mpore alikuya. Muda kwa nachunga makondolo ba wenyewe. Ribo linakuwa mikulu linakuya. Ulinipakala mafuta na kwa kukufuatia huko nikutoshe mbutumwa. Ndio kushikia ribo linaanza kusema, ile ulinipakalaka mafuta, ile ulinipakalaka mafuta. Mimi huyu mimi nakuwa kufuatia sasa na huko. Nikuwa nikutoshe. Asema depuis leo unatoka mubutumwa wa Labani. Maisha yako inabadilika. Hautekala tena mubutumwa. Mi Mungu ninasikia kilio kyako kwa vile bintu ulifanyaka. Bandugu yangu, depuis ya 2023 ushafanya ko kitu kani kile kinaweza kumshitusha Mungu pour que Mungu achange maisha yako. Nakwambia mi huyu wa Kabongo niko nakubiri, mimi naweza kukulanda. Mekuko Mungu alandaki. Leo tunaweza kufunga kifungo cha 30 jours. Hautakuwa délivrer ao kutoka mubu maskini. Biblia inakataza. Hakuna mtu ashotokaka mubu maskini kupitia maombi 80, 60,000, 80 kama ni ngapi? Deliverance ya pauvreté inatokaka mkufanya masinye ya Mungu. Kule mishitagusa zaidi. Israel utasikia sema ote ule alikuwa Israelite, alikuwa maskini kumwanzo, me maisha yake ilibadilika. Ba Abraham alikuwa batajiri, batajiri ba nguvu.
Ni njia ya nini? Balikuwa na maoffrande huit. Mungu alikuwa kasa kuexige abo kufanya juu banze kuweza maisha yao. Offrande huit. Njuu batoke ngambo ile balikuya bengie ngambo ya pili. Bubaya bwetu shi atupende kupakala mafuta kuribwe. Marie de Magdala alifanya nini? Anapata revelation. Alikuwa ndumba, anatoka mubundumba. Njuu zamani balikuwa na parfum ile baranza kuzianaka ya bei sana. Kani una mtoto wangu mwanamke nisha kumuzia parfum ya bei sana ile anaweza kwanza kutembea nayo yuko nayo saa yote. Mais ile parfum ndumba alipata revelation pembeni na Yesu Kristo. Ha. Kufika pembeni ya Yesu anaangalia sema, hapa leo sitapata tena wale ba Bwana nilianza kutafuta, mimi napata Bwana moya ni Yesu Kristo wa Nazareti. Hii mafuta ya bei baba yangu na mamangu weso nyuzi yako, leo nitamupakala hayo Yesu. Biblia inasema akaibeba akamumwagia hayo Yesu. Kisha mwanamke akabeba nywele yake akaanza kumupanguza nayo Yesu. Juu utukufu ya mwanamke ni nywele. Amen. Anabeba nywele yake anaanza kumpanguza nayo bwana yake. Juu maisha yake badilike. Sema amen bien. Anatangulisha kuonesha sema Yesu atakufa. Mimi natangulia kumpakala parfum ya bei. Juu Mungu akumbuke maisha yangu. Ile saa Lazaro alikufa. Marie de Magdala balifanya nini? Lazaro mwenye kufa banafanya nini? Tukamtafute Yesu. Yesu njoo na yeye, njoo ataweza hii mambo. Yesu anaanza kuliaka kuba Lazaro, mnayo vipi? Kuba Lazaro ndio Yesu anaanza kulia kulia sana. Ba mwanamke Marie de Magdala na mama na dada yake Martha. Bombili vile wanagara sema hapana. Hapa si wenyewe na hii maisha tutaweza. Ule bwana mwana kuliaka kuliako huko. Ule mwana mimi pakalaka mafuta. Akikuwa kuingia leo mnyumba yetu rufu lutakimbia. Yesu anaingia. Yesu anawaambia sasa ni nini? Sasa Lazaro amekufa. Sema, Lazaro amekufa. Asema hapana, amelala. Amelala sikufa. Maria anamjibu Yesu sasa, Yesu na wewe lakini kama alimzobelea vile Yesu anakulia mwao nyumba. Sasa Yesu na wewe atafufuka, si tunaweza atafufuka siku za mwisho. Yesu anamwambia atafufuka hapa sasa. Yeye anamwambia kama atafufuka siku za mwisho. Ndio vile maandiko imesema. Yesu asamishi na hata kule. Mambo yangu ni yafufuke. Juu ya nini? Maria anampakalaka nini? Ile mafuta yake ya bei inafaa Yesu akumbuke munyumba yako. Wewe unasha kufanya nini juu 2024 ikwe yako? Juu 2024 uidomine, uikanyange. Unasha fanya ko nini? Tafuta mambo moja ile unaweza kufanya leo le 31, kesho le premier. Ufanye kitu kimoja pawe kumshukuru Mungu. Tafuta ta mavazi, tafuta ta kitu kimoja kile unaona sasa hiki ndio kia bei kwa maisha yangu, kitengeneze 2024, 2025, 2026. Amen.
Amen.
Mui mwaka kukuwe ko changement. Papa Jimmy. Mui mwaka kukuwe ko changement. Utaweza kufanya nini kesho le premier mbele ya Mungu? Ni mafuta kani utapakala kesho mbele ya Mungu? Sa Mungu leo mimi nakuwa kukupakala mafuta njoo 2024 changer pa maisha yangu. Bule tutaomba tu, tutaomba, tutaomba. Mama, tutaomba tu. Hakuna kitu kitashaji. Tutekala na hii fenêtre pake hivi depuis ulianzaga wewe kwa kuzia hapo. Ninakuonyesha. Tutekala na mlango ya mbao hii depuis tulianzaga na papa Chimi mwenye kala pale. Kama leo hatutabeba decision kutoka mwile mankamba njo kuingia fashi ingine, Kutoka kule ulikuwa uingie ngambo ya pili. Kuko alama hilo unaweza kufanya. Asema Yesu na badisiple pabo kutambuka. Ulisoma sasa vilifanyika je? Asema tourbillon ikalamuka. Va ikaku yako. Bakapima kutambuka binakuwa magumu. Mebe kuna Yesu. Hapa shuku tuko na ritapene tuko na Yesu, tuko na Yesu. Utashinda mu 2024. Ya kulitapa naye kukino. Utashinda mu 2024. Na ba musulman wanakuwa wako na Yesu wewe, mwekane na Yesu wenu kule sisi tuko na Maome. Maome alikufa anaoza ashikufufukake. Amen. Utafanya nini leo? Wewe ka raisonner. Wewe ka raisonner. Kile utaweza kufanya. Kila mtu ajifanyie, unaangalia sakani familia yetu tufanye kitu fulani. Kimoya kile Mungu anaweza kusaidia 2024. Usijione kwa mtoto wa masomo. Tafuta hata kilato kile kyako unaona sema hiki njo kya mwisho. Hiki njo kiko sa kya bei sana kyako njo hiki unaona hiki njo mwisho yangu. Lokota kile kilato kwa toa mkitunga kya sadaka kesho. Tunaimba sana mateso. Papa paka hii bui njo na mimi nikamkabule kwa Yesu. Yesu ashukuru yake bui. Sipaka ile bui yako njo ile atakula. Mzazi anakatalaka, mzazi amekulaka kubui. Mzazi amekulaka kubui. Kama huo unabeba bui, kinywa cha Mungu kikwa, kinywa cha Mungu kio kile pale. Hautabeba bui wako le burukisha kumimba sa Luka, kisha ule mfuata safika mkinywa cha Mungu eh. Fika hapo mkinywa. Kinywa kio kile pale. Kikipokea tu ile bui, Mungu anakukumbuka.
Amen.
Kinywa cha Mungu kinaikala pale. Kinywa. Kama kesho tangaraka ya wetu pale. Unaona vile sisi tutafanya kesho. Sadaka yetu tutaitupa kwa mikulu yake.
Amen.
Hatutaweka mkitunga cha sadaka. Bitakuwa bien. Amen. Ukenda kumprovoke Mungu mutro. Kumprovoke Mungu mnasha kuikala sa leo. Pako fanya kwa mambo. Pako fanya kwa mambo. Beba yako kiloko. Kungi tutamsimamisha tutawapa papa uturumie, woshima hapa hapa. Unakuwa tuna yako sasa. Mimi natupa. Unakuwa pale unatupa. Unatoa magoti anaweka mkono. Unatoka. Unakuya. Unasema kwa msemo mbili, nimemshukuru Mungu alifanya hiki na hiki kwa maisha yangu, hata nilishindwa. Hiki mimi natupa, hii mwaka niweze.
Amen. Amen.
Biblia inasema watu wanaanza kutupa maofrande kwa mikulu ya badisiple. Kwa mikulu ya baapotre. Ile saa Yesu ashakwenda. Kesho ukuoneshe bale bote bana hapo na mpundu hapo. Umuoneshe bale bote bana kwa kesho tuko nenda kutupa kwa mikulu ya mtumishi wa Mungu. Sadaka tuko na mwanga kwa mikulu. Tukisha kuimwaga kwa mikulu, Mungu afanye kwa kitu pa maisha yetu.
Amen.
Gift. Mungu afanye kwa kitu pa maisha yako. Oh, siku kanutachaka pori. Benzako leo bako nakuria maskrombonya, wewe huyu hata njina, huyo na rangi yake. Nilikuwa na peti mwana anaanza ikala kwangu. Alikuwa anafunda kubia, alikuwa anakala pangu. Bana muyua Vasco. Ule peti anakuwa kwenda hivi kubulaya, yeye anamuyua. Anakwenda kubulaya mwezi mmoja, anakuwa kivringo. Nazo julia sasa hivi peti anakuwa kivringo tena hivi je. Hapo Mungu mama, uko na bunene kwenye kufichama maeba. Utanenepa mama. Amen. Pima tu kesho. Beba ofrandi yako kuitupe kwa miguu. Pima. Paka ile unafanyisha yaso, unatosha yaso. Uitoshe kwa utupe kwa miguu. Kama huyu Mungu anako, achome mabiblia yote. Huyu Mungu kama anako, auwe watumishi wote.
Shaka Mungu asakule uliandika mabiblia mishikuku yeko. Kule ulikufia kumsalaba shikuku yeko. Kisha benye bali kutonga mikuki mikuki mishikuku yeko. Aina mimi nilikutwanga. Ishana na Israeli yako. Mie nilikuamini. Mimi niko nation ilo richika kumuchi munene na nyongeza. Bale bali mie hautanipataka maombi baba. Sasa pale nimekutwanga mkuki njoo. Ah, nilikuyaka hapo. Shughuli yake iko. Baba keba kufana na Israeli kule yo yenyewe mtwanga mikuki. Mimi niko nation ile Mungu alichakula. Ananyongeza kumuchi munene. Ile mateso mishikuku yeko. Angalia nani Joseph d'Arimathée. Mtu alitoka ku nation alibeba munene wa Yesu. Yesu anafia kwanza kuma kunini? Kumsalaba. Yeye anasema hapana, mnitoshee mitalipa makuta mingi tauza fashi ya kumshikia mzuri. Alikuwa ni wa nation. Otola baba, nimekutwanga mkuki toka kule. Ulitwangiaga wapi? Sio tunapasha kuishi bikubwa vya Mungu pa maisha yetu. Yohana mkisange kia Patmosi anasema nini? Mufunuo anasema nini? Asema nikaangalia nikaona ku Israeli 144,000. Banasema hapa njo bachaguliwa bataenda. Asema mimi naanza kulia. Mungu paka hapa je? Njoo asema Mungu anamwambia sasa angalia sasa hii ngambo sasa akageuka. Sasa njoo akaangalia ngambo yetu. Mawe. Asema nikashindwa na kubalula bale batenda ngambo yetu shi. Asema akashindwa kubalula ngambo yetu. Wewe tuko na maalama ya Mungu weye. Tuko na maalama ya Mungu. Mungu anzieko mu Maeba kufanya masinye yake. Tunakatala kwenda kuanzia kubulaya. Yanzike mbele hapa pa Maeba. Tuivivre. Kisha ndio tuseme huko Mungu. Hatuwezi kukutapatapa bula uyanzio. Sasa nawe pa kutapa pakala mbele mafuta kulipo. Jacob anamtapa sana, njoo alimfuatia na mpori Mungu. Ah, kumbe na wao kufuate. Kuna Mungu akubariki.